Sasa hapo Sara, tusaidie wewe. Ufungue mikono Sara, hata hujui haya mambo. Umekaa na mimi Filipo, hata usinijue. Sasa unapolia na vitu na hiyo unamaanisha nini? Sogea kidogo hapo. Wewe nguo huku chini hapa. Wewe unamaanisha nini? Sogea miguu. Kumbe mnakuwa mjajiandaa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namweka mtoto huyu wakfu leo na kumtenga na roho za asili. Mtoto aliyechelewa kupatikana, aliyekuja kwenye tumbo ambalo wengi hawakuamini ametokea mtoto, lakini leo amebebwa mikononi mwake. Wako wengi hawakumuita eti ni mwanamke, wako wengi hawakuamini kama ni uzazi, lakini neema yako imempatia heshima. Mtoto huyu ni ushuhuda ambayo Bwana amempa. Matarajio makubwa ya kupata mtoto yalikuwa ni mengi, lakini kwa njia zake kama mwanadamu alikosa. Kwa saa yako Bwana umetenda. Pokea sifa kwa kuwa ni Mungu, kwa jina la Yesu. Amen.
Na tarehe 27 nikaenda kujifungua. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alinipigania. Kwa maana nilipofika hata hospitalini, madaktari walivyonipima, njia ilikuwa imeshafunguka, lakini mtoto hataki kushuka.
We.
Nikamkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, ulisema ya kwamba utanizalisha mwenyewe katikati ya ibada. Kwa hiyo ninaomba sasa unizalishe, sihitaji kufanyiwa operation.
We. We.
Akatokea daktari wa kiume akamwambia hapana, kesi yake bado haijafikia mahali pabaya, wacha tuendelee kumpambania.
Aha.
Kwa hiyo akaendelea kunipambania. Ilipofika saa 4 nikaendelea kumkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu, sihitaji operation kwa sababu nina kazi yako ya kufanya. Nikifanyia operation nani atapanga viti kanisani? Nikifanyia operation nani atafanya usafi? Hapana, nilishakuomba wakati nikiwa nina mimba kwamba sihitaji operation ili nikutumikie.
Kie.
Na kweli ilipofika saa 4 akatokea daktari mwingine, ndipo alipokuja kunizalisha, nikajifungua salama, nikatoka.
Aha. We.
Wengi walikuja kwa kesi ile ile niliyokuwa nayo mimi, nilikuwa nashuhudia wanaenda kufanyiwa operation, lakini mimi Mungu wa madhabahu alinipigania sikufanyiwa operation. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru.
Amen.
Asante sana.
Makofi kwa Yesu. Wewe tulia. Amen. Mungu abariki. Tumefurahia katoto. Utakuja uelezea ushuhuda wake zaidi kwa sababu amekatafuta miaka mingi, alafu katoto hakaji, kamesababisha mambo mengi kuharibika, lakini kupitia the man of the father.
Ni kweli Baba, ni kweli kabisa, Ni kweli Baba. Mungu wako ni fundi Baba, mahali hapa hakuna linaloshindikana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo watu waendelee tu kumwamini Mungu, ipo siku na wao atawatendea, wasikate tamaa. Ninajua wakina Tomaso wapo wengi, hata na mimi nilikuwa Tomaso. Kuna baadhi ya mambo nilikuwa nikiangalia, ninajua hayawezi kuwa kwenye maisha yangu, lakini kupitia Mungu wa madhabahu ya Uamsho Mpya na Rejesho amefanya. Kwa hiyo hata yale ambayo hajafanya, ninaamini ipo siku atayafanya.